Mercedes imemalizwa.
Huyo mtu bado ako kweli?
Ah, huyo hawezi kuwa manzi. Huyo si ni kama wanajaribu kumtoa hapo. Si uende uone. Mimi sitakayo karibia vitu kama hizo. Ay, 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 ay. Ama unafikiri ilifanya watu walishuka ndio ikagongwa hivyo? Ona, si unaona ni kamba hiyo wanataka kuvuta? Ya.
Hiyo amededi.
Ah, ah, ukiona wakinataka kuvuta.
Ni gari gani iligonga hiyo yenye iko hapo ya hiyo lori ya?
Ile basi kwa hapa nyuma. Na hizi basi za nini zinaitangwa basi za hizi za papo hivi.
Ni Climax.
Gari za wana sana. Ah. Nasikia baridi ningeenda kuona.
Kwanza mtazamaji wangu, niruhusu nimalizane na hawa wengine ambao walinituma wakaniambia, Double J, tutafutie kwanza hiyo picha ya basi la Climax ambayo inadaiwa ilipatana ana kwa ana na Mercedes Benz ya marehemu Cyrus Jirongo. Iko hapa, ilikuwa imefichwa hii gari, lakini finally nimeipata. Ipo kwenye kituo cha polisi huko Naivasha bado. Sasa basi lenyewe bwana lina vitu ambavyo mimi sijaelewa mpaka sasa hivi. Kwa nini lile Mercedes Benz la marehemu Cyrus Jirongo lilikuwa ni Mercedes E350 kama sijakosea. Nataka ufanye research yako tukimaliza video hii hapa. Uzito wa bonnet, hiyo face ya mbele ya Mercedes E350 ilivyokuwa nzito, ipige tu hata hivi, alafu piga gari lingine. Bonnet ya Mercedes E350 ni very very heavy, ni nzito sana, ni nzito. Kwa hiyo ile impact, okay, kulingana na Mercedes ilivyoharibika, inamaanisha hiyo impact ilikuwa noma. True story, yani kulingana na ilivyoharibika, sawa. Unajua bado hatujathibitisha kama ilikuwa accident ya kweli au uongo. Sasa tuendelee, tuichambue basi lenyewe sasa. Ile impact yote mnataka kuniambia hata windscreen haijavunjika hapa, windscreen haijatoka. Hiyo impact, we impact hiyo ya Mercedes Benz E350 jamani, tuongee ukweli, hiyo gari ilivyokuwa nzito, hii windscreen hata moja, hata crack jamani, hata haijapasuka. Haya, angalieni hii bonnet jamani, mbona kama inakaa yani hata mataa hayajavunjika. Angalia hii ya Climax. Ah, bwana, mbona kama bonnet tu ndo yani, hapana. Hapa serikali itabidi watuambie vizuri. Hii tumekataa hii, watafute basi lingine, sio hii hapa. Mercedes E350 ana kwa ana na hap, na hii Climax, then hii ndo alama pekee ambayo inapatikana hapa. Kwani ina windscreen aina gani? Haijavunjika hiyo. Hiyo impact ambayo inaonekana kwa hiyo Mercedes. Ah, tusidanganyane bana, tusidanganyane, tuongeni tu ukweli. Kama ilipangwa watu waambiwe bwana, hii tulipanga. And of course hawawezi wakakwambia. Unajua sasa mimi kitu ambacho kinaniuma ni hata wakiamua kufanya uchunguzi, serikali haiwezi ikajichunguza, na hata ikikuonyesha kwamba inafanya uchunguzi, then at the end of the day zile results zitakuwa ni results ambazo zinawafavor wao. That one I'm telling you for free. Nina sababu zangu 10 ambazo nikikupa utakubaliana na mimi kwamba kifo cha Cyrus Jirongo kwa namna moja, yani kwa ninavyoifikiria mimi na kwa ninavyoiona na nilivyoifanyia analysis na research yangu, yani iko mbali sana na accident, ni mbali sana na accident, na kuna uwezekano mkubwa huenda labda ilikuwa imepangwa.
Wacha ifanyike hivi ni vitu ambavyo vinafanyika, hakuna kitu kigeni hapa, si kama unanielewa. Anyway, kabla sijaendelea, naomba muione taarifa hii hapa, Team Double Updates, na mtu yeyote ambaye anataka kuungana na sisi or anaweza akatamani kuungana na sisi, ndio tuendelee. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa Team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi Team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza or tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Na walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi, kaa tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba Team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanunua wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, Tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo tutaweza enda. Mimi naamini itawezekana. Asanteni sana ndugu zangu, on Thursday ndo nitakuwa nasafiri huko kwenda kumshughulikia Yuma and nawashukuru sana wote ambao wamejitolea, wamejinyima, na kwa wale ambao wanataka kusaidia kwa namna moja au nyingine, labda wameguswa, there is no problem, bado tuna mpaka I mean, mpaka Wednesday and mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. So tukimalizana na hii basi ambayo sisi wenyewe si tushaona jamani, hata mataa haijaribika, bonnet ni kipande kidogo tu kimevunjika, alafu na ile picha ya Mercedes jamani, hapo watakuwa wametuchezea big time, sikudanganyi. Hapo kuna namna mimi nahisi watakuwa wamecheza big time. Anyway, hizi ni sababu zangu ambazo kwa upande wangu naamini zinafanya watu wasiamini kwamba ile au kile ambacho kilitokea Naivasha, sijui accident nini nini nini, isionekane hivyo. Kitu cha kwanza, kuna too many unanswered questions, too many unanswered questions. Kuna vitu hapa havijaeleweka, umepata? For example, abiria walikuwa wapi? Watuambie abiria walikuwa wapi after tukio nzima limetokea, kwa sababu sasa kama walipata ajali hivyo, it means watu walitoka kwanza nje. Abiria wanasemaje? Hawakurekodi hata clip, hata kupiga tu picha, hata kupiga tu simu manyumbani kwao, waseme bwana, hatujakuja kwa muda fulani fulani kwa sababu tulipata ajali. Watuambie gari lilitoka saa ngapi Nairobi, climax yenyewe tunataka kujua, kwa sababu by saa 9 eti gari ndo lilikuwa linafika hapo Naivasha. Kiukweli, kwani ilikuwa imetoka saa ngapi? Tuongee tu kweli, kwani ilikuwa imetoka saa 8 au sababu hapo ni around 1 hour and 30, some 30 minutes. Ilitoka saa ngapi hiyo? Haya, kama walibadilishwa kwa gari lingine, ilikuwa ni gari gani hiyo? Tuitafute tuwaulize wale watu ambao waliipanda hiyo gari kulitokea nini na nini. Mbona witness ni huyu dereva tu, hakuna mtu mwingine anazungumza? Inakuwaje hapo? Karen Naivasha akiwa anarudi na ni saa 5 amekuwa Karen, si yani vitu havieleweki, hesabu ni ai, yani haziingiani. Too many unanswered questions. Number two, mimi naamini ripoti ya polisi ilikuwa very quick, very quick, yani ilikuwa isha conclude kwamba ni ajali. And unajua sio lazima eti maafisa wa polisi ndo wapange, wao wanaweza wakapata ishapigwa tayari, scene ishawekwa kila kitu, wao wanakuja tu kuchukua mwili. Waliripoti haraka sana. I think labda walienda na wao walichokipata pale ndo waliandika na ndo waliripoti. Number three, hakuna hiyo clear evidence ambao labda public wameshare clear evidence, yani ndo photos, ndo videos, ndo kuna detailed findings. Hakuna ambayo inaonyesha kwamba kiukweli bwana, hapa kuna namna vitu vilikuwa vimefanyika. Lack of clear evidence, hakuna video, hakuna picha, hakuna nini. Umenipata eh? Lakini pia watu inakuwa vigumu kuamini kwa sababu pia kuna past cases, unakutaka kuna past cases ambazo the truth inakujaga baadaye tu kwamba kumbe haikuwa hivi, kumbe ilikuwa vile. Na nimekuwa nikisema jamani, Cyrus Jirongo saa 9 hapo, unajua CCTV kamera inaweza ikasaidia. Why? Hakuna magari mengi muda huo barabarani, so kwani wanashindwa kufuatilia? Kwani leo si siku ya pili, wanashindwa hata kufuatilia barabara wajue. Fuel attendant mwenyewe anasema Jirongo hakupiga mafuta, yeye alijuaje kama ni yeye ama sio yeye? Anyway, mambo ni mengi. Mara alikuwa hiyo speed ilikuwa sijui around 150 kilometers per hour. Umetoka I mean, umetoka petrol station then unaingia then head on ya 150 kilometers. Ah, kwani hiyo gari hata kama ndo kupik jamani, ilipik na wapi? Na yeye dereva alikuwa anajuaje ametoka? Hizo hesabu haziingiani. 150 kilometers per hour ametoka petrol station, wewe unatoka juu we, kwani by the time ina peak hapo kuna mambo mengi tu ambayo hayaeleweki, mtazamaji wangu, bado hatuwezi tukaelewa. Lakini pia kulingana na namna ambavyo marafiki zake wanaelezea kidogo, injuries did look like a normal accident. Kwa sababu anasema si huku miguu imevunjika, sema kulikuwa na scratches huku juu, umempata yani kuna zile injuries bana za ajali. Sawa, mtu anaweza Sehemu tofauti tofauti, au watu wanaweza kuumia sehemu tofauti tofauti, lakini hii ya Cyrus Jirongo kulingana na yule rafiki yake anavyoielezea bado shida namba 6 hapa kwa witness. Ah, witness bwana, kumwamini naye itatuchukua muda sana. Witness mwenyewe hivyo anavyoongea, noma noma. Hata mimi hapa nilipo ni ngumu kumwamini, ni ngumu sana. Sasa kama mwanasiasa inawezekana labda alifanyiwa kitu kingine tofauti, naamini hivyo. Umenipata? Ya, mimi naamini hivyo. So wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kitatokea, but naomba mwangalie huyu witness vizuri, huyu dereva. Mimi simwamini hata kidogo. Watutafutie mtu mwingine. Huyu hapana, huyu. Huyu mimi kwa upande wangu ukiniuliza nitakwambia huyu naye anasoma script hapa, hakuna kitu cha kweli jamaa anaongea. Sikiliza kwa mara nyingine, kama ulikuwa umesikiliza, sikiliza kwa mara nyingine tena uniambie kama hapa kuna kaukweli kanaonekana au ndo jamaa anaongea.
Mimi naitwa Tilas Kamau Githinji. Mimi ni dereva wa Climax Coaches Bus. Nimefanyia Climax Coaches miaka 8. Na ile ilitokea usiku ya leo, ilitokea accident baada ya basi yangu na Mercedes. Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station, na mimi ninatoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa haku give way, aliingia kwa mafuta kwa barabara na akaona pande yake jam, gari zimeweka jam, akaamua kukuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye.
Alikuwa basi ilikuwa mlikuwa watu wangapi na hiyo gari ilikuwa na nani ndogo?
Gari ndogo ilikuwa na mtu mmoja. Gari yangu ilikuwa na abiria 65.
Kuna mtu alipata majeraha?
Wakati nilijaribu kuokoa yeye, nikasikia gari yangu inaweza enda chini. Sasa mimi nikakanyaga, akakuja kama ameniingia.
Na gari umejua ilikuwa na nani? Umejua gari ilikuwa na nani?
Baadaye ndio askari walipokuja ndio nikasikia ni Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Pole.
Asante sana.
Ile spidi naye alikuwa amechomoka hapo. Timing yake alikuwa anafanya.
Kama alikuwa anaingia arudishe.
Umemwona? Sasa unaona kabisa hapo kuna mtu anakupea kitu ambacho unaweza ukaamini. Anyway, wacha tusubiri, nimesikia ma DCI washapewa kazi. Sasa wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kitatokea. Aya, sawa, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza, all tunapatana kwa mara ya kwanza, uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, pampers, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu Na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri, naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana haijalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi kaa tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanunua wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale, and it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana.